Katika juhudi za kukomesha ukeketaji nchini, wanaume wametakiwa kuhusishwa kwenye kampeni hizi. Shirika moja lisilo la serikali kaunti ya Kajiado limetoa mafunzo kwa wanaume kadhaa chini ya kauli mbiu ya Men End FGM. Nancy Kering ana maelezo zaidi.
Amri ya Rais Uhuru Kenyatta ya kukomesha ukeketaji nchini ifikapo mwaka wa 2022 imeyapa kibarua mashirika tofauti yanayokabiliana na ukeketaji.
Sisi wamama tunajua hiyo sehemu iko.
Mashirika haya yameongeza juhudi za kuhakikisha kuwa mila hiyo imesitishwa kabisa katika jamii tofauti. Hapo awali, wanawake ndio wamekuwa wakilengwa katika kampeni hii.
Kazi yetu ni kuelimisha wanaume kuhusu ukeketaji wa wasichana na venye wanaweza saidia kwa hii vita ya kupigana na wasichana.
Wanaume katika kata Ilwanata, Kajiado ya Kati, wameunga mkono kauli hii na kusema kuwa wako tayari kuweka juhudi za kumaliza ukeketaji, kwani wao pia ni nguzo muhimu katika jamii.
Amefundisha sana na sasa sisi wanaume amekubali kabisa hiyo mafundisho, amekubali, hata amefundisha vizuri kabisa, ameona hasara kwa ukeketaji na kukata hakuna faida.
Tumeharibu watoto yetu kwa muda mrefu sana, lakini kutoka saa hii na leo na kesho kutwa sisi sikubali hiyo kitu kama hiyo. Tunaharibu watoto yetu, naona hiyo watoto yetu sio mzuri, lakini kwa kuharibu watoto mdogo.
Wanawake waliohudhuria mafunzo hayo pia wamekumbatia suala la kujumuisha wanaume katika zoezi hili katika kaunti ya Kajiado.
Hata wanaume nao wamekubali, wamesema saa kazi ya msichana tumeacha, ya msichana tumeacha kutayarisha, kwa maana tumeona hana faida.
Hata mmeongelesha na wasee, tumekubali, ameacha nini, amesema amekataa kabisa.
Serikali inapopambana kukomesha ukeketaji nchini ifikapo mwaka wa 2022, kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti sita ambazo zimeorodheshwa kuwa na asilimia kubwa katika ukeketaji. Ni swala ambalo limewaleta wanaume na wanawake pamoja ili kuelimishwa kuhusiana na madhara ya ukeketaji katika kaunti hii ya Kajiado. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Nancy Kito, Kajiado ya